Ukijaribu kupita katika posti zake, zimeweza kuonesha waziwazi kabisa feeling zake ziko kwa Harmonize bado.
Ndio. Ya, ndio. Ndio. Na kabla tujaenda baadaye tutasogeza na hicho ambacho ameweza kukiposti mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja aliyeingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980.
Mm, mm.
Lakini pia tumeona hata jana penyewe aliweza kuweka vitu wazi ambavyo vinahusiana na Harmonize. Uliona hiyo?
Jana imeonekana hiyo pia, au tumeweza kuona baadhi ya picha zikiwa zinaendelea kusambaa.
Ndio.
Inaonesha Harmonize pamoja na Kajala baada ya show walionekana mitaa ya Mombasa, ambapo baada ya ile show ya Club Volume wameweza kuonekana sehemu na kupiga picha ya pamoja.
Ndio. Ndio. 001.
Kwa
Picha fulani hivyo ameshikilia marozi.
wameshikilia maua ya upendo hivyo. Kwa hiyo ni watu fulani ambao kimtazamo ni kama wana chemistry fulani ambao ndo tunakwenda kuishuhudia muda sio mrefu yani.
Wana chemistry hivyo. Hebu sasa kabla hujafika kwenye posti pia ya Kajala Frida, Kajala Masanja, inabidi kwanza tuangalie. Hivi unakumbuka kipindi ambacho Harmonize na Kajala wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi ile ya kwanza ile?
Ndio.
The ambavyo walikuwa na chemistry inafanana, kila mtu akachora tattoo.
Ndio.
Sasa this time around ambacho wanakifanya hiki huenda kinaturudisha kule ambako tulikuwa tumepasahau sasa.
Yote haya ni kutokana tu na mapenzi walionayo au ule upendo ambao bado unaishi ndani yao, kwa sababu ni watu ambao wameshafanya vitu vingi wakiwa pamoja, lakini pia wamepitia mambo mengi.
Ndio. Ndio. Ya.
Vikwazo vidogo vidogo hapo nyuma viliweza kutokea, lakini kama watu wazima kuna muda wanaamua kukaa na kuisolve.
Ndio. Ndio.
Hata tukimwangalia kijana huyu Harmonize, yeye ameweza kurudi nyuma na kuona kwamba alikuwa amekosea, kwa hiyo amelitambua kosa lake.
Sawa. Kama amekosea amejirudi, amejirudi. Ya.
Kwa hiyo sasa ameamua kufunguka waziwazi na kuamua kurudi nyuma na kuomba samahani ili aweze kurudiana tena na Kajala.
Ndio. Na mapenzi sasa hivi ni shata shata.
Kwa inavyoonekana mapenzi yamerudi, na hii inadhihirika kabisa kwa sababu zimeweza kuonekana picha baada ya ile show wamekuwa pamoja.
Ndio.
Lakini pia hata katika posti zao ukijaribu kupita katika Insta story zao unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanatufumba, japokuwa inaonyesha wazi kwamba hao wawili kuna kitu kinaendelea baina yao.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa sasa kabla sijafika tena kwenye posti ya Kajala, au kwanza tusogezane na hiyo posti ya Kajala akasemaje?
Tukisogea kwenye posti ya Kajala, ameweza kuongea au ameweza kuposti kitu kinachosomeka kama ifuatavyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kila unayejuana naye ni rafiki yako.
Ndio.
Ukiweza kujifunza ili litakusaidia kuepukana na usaliti, fedhea, chuki, wivu na matatizo mengine mengi.
Ndio. Kwamba?
Anasema zitaweza kukusaidia kuepukana na usaliti, fedhea, chuki, wivu na matatizo mengine mengi.
Ndio. Ndio, usaliti sasa hapo kwenye usaliti hapo. Ndio.
Na pia unatakiwa kuchora mstari wa mipaka, watenge watu kwa makundi sahihi.
Ndio.
Na sio kila mtu anapaswa kuingia kwenye mzunguko wa kila siku na kukujua.
Hapo sasa, hapo ndo watu wengi wame.
Hii ni mwanadada Kajala ameweza kutupostia, akionyesha au akiwachana wale wa ubaya wake, ambao bado wanaendelea kumfuatilia, akijaribu kuweka mipaka ili wasiweze kuingia katika maisha yake ya kila siku.
Ndio. Ndio. Kwenye penzi lake sasa na Harmonize.
Yeah.
Lakini Harmonize yeye mwenyewe pia anasema ameposti picha
Harmonize anasemaje katika posti yake?
Ameposti picha. Picha hii anaonekana amevalia taji fulani hivi, ni picha fulani hivi yenye ushindi ndani yake.
Ndio.
Lakini baadaye akaandika hivi: pale Badman unavyojikuta bustanini, lol, hata kukohoa uwezi.
Ndio.
Watu hapa ndo wakawa wamepigia mstari sasa kwamba Harmonize anajikuta bustanini sasa, yeye ni Adamu.
Ukweli.
Na Kajala ni Eva sasa.
Ni wawili hawa inaonyesha kabisa kwamba wao ni kama Adam na Eva.
Ndio.
Kwa hizi posti ambazo Harmonize ameweza kuzidondosha kwenye Insta page yake, inaashiria kabisa kwamba wanajifananisha na watu wale.
Ndio. Adam na Hawa sasa. Baadaye akapita akasema landed Mombasa, ready for turn up, 25 songs for you is confirmed I'm performing tonight. Hiyo ni jana sasa
Hiyo ni jana alivyokuwa akiconfirm kwamba atakuwa na performance yake katika ile Club Volume Mombasa, ambapo aliweza kusema takriban nyimbo 25 ataweza kuziperform katika ile club.
kwenye Club Volume. Sio ile ya kukohoa.
Ya, ile ambayo ilimtokea juzi wakati akiwa Kenya. Alithibitisha kabisa kwamba hakitajirudia hicho kitu na kwamba kuna nyimbo 25 ngoma kali ambazo zitakwenda kuperformiwa jana hiyo.
Sio kama ile aliyoifanya ya kukoa mara tatu afa akashuka.
Yeye akaondoka.
Aha, akaendelea kusema keep watching naogopa Mario TZ fit Tembo link on it bio my brother. Akawa amemtag huyu mtu anafahamika kama Muhammad, akasema got some memories from the day we doing this number of East Africa video, let's go.
Ndio. Ndio.
Akawa amewatag Siku Viala, akaandika for more of me. Siku hao wamekuwa wakifanya kazi na Harmonize, eh?
Ndio.
Kazi yao ni zile live performance na maisha ya Harmonize wamekuwa wakistream live kupitia katika website yao.
Ya, ni kweli.
Sasa Harmonize amewapa shavu. Watu wengi wamepita kwenye comment.
Watu wengi kwa kweli wamepita na wako ambao wanampongeza kwa kuamua kurudi nyuma na kusameheana.
Ndio.
Kikubwa kinaongelewa ile tukio la jana ninahisi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanampongeza, lakini pia kuna wale mashabiki zake haswa haswa, labda tujaribu kutupitisha kwenye komenti mbili tatu ili tuweze kujua ni nini hasa kimeongelewa.
Ndio. Kuna shabiki mmoja huyu naona ameweka emoji za fire, huyu kaweka tangazo, lakini kuna huyu kasema na kuona Adamu wa mchongo ndani ya bustani ya Edeni, usije tu ukala lile tunda.
Wengine wanamshauri mtu mzima Harmonize aweze kuandika kwa Kiswahili kwa sababu wengine Kizungu hawafahamu kama tunavyojua. Mashabiki zake wengi hasa wale wanaotokea kipande hiki cha Bongo, ni ngumu kuelewa kile ambacho Harmonize amekuwa akikiandika.
Ndio.
Kwa hayo ni maoni tofauti tofauti ya baadhi ya mashabiki zake Harmonize.
Ndio, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa posti za Harmonize, Harmonize anajua Kiingereza cha kuongea. Si tunajua Harmonize kaishia form 2 hivi. Kwa hiyo hatuwezi tukamweka kwamba ameishia form 4. Lakini anajua Kiingereza cha kuongea. Kwenye maandishi ya Harmonize bado anahitaji mtu wa kumcoach.
Ya, ndio.
Amekuwa akikosea sana spelling.
Ya, inaonekana kabisa hata kwenye posti zake za hapo nyuma, kuna vitu kadhaa amekuwa akijaribu kukosea, lakini ndio hivyo anaendelea kujifunza kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye kwa sasa ni kama anaenda worldwide.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tu ajue.
Naona wengine wanamuita Kilandage. Jina ambalo amepewa na baba. Hivi Kilandage ni nini maana yake?
Hii jina hii hatujui maana yake kwa sababu limeweza tu kutolewa baada ya ile issue yao ya pale Kenya kutokea. Baba Levo kama tunavyojua akaweza kumpachika hilo jina.
Bana, kuna story nyingi hapa. Naona hatuwezi tukazimaliza sasa hivi, tutasogeza kwenye next video.
Ya, tutakusogezea stories zinazofuata zinazohusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo stay tuned na usiondoke katika
Kaa karibu na sisi, tutakuletea kila kitu.
ya.
Naitwa Elvis.
Naitwa Bello, karibu sana mpenzi msikilizaji.
I'm signing out.
Yeah.